Mkuu wa COTU Francis Atwoli ametoa wito kwa Rais Uhuru Kenyatta kuimarisha zaidi vita dhidi ya ufisadi, akitaja maneno pekee hayatasaidia vita hivyo.
Huku upelelezi ukiendeshwa kuhusiana na swala la kumwangamiza naibu rais William Ruto, katibu wa COTU Francis Atwoli ametaka swala hilo kuangaziwa kwa kina zaidi.
He must act. Awache kuongea na hasira na vitu bado inaibiwa na achukui wezi kuchukua kotini. Hiyo naunga deputy governor mkono. Na pia areshuffle cabinet. Kwa ajili hii cabinet haitakuwa pamoja tena. Wakati deputy president anasema wengine kwa cabinet wanataka kuua yeye.
Aidha, Atwoli alisema huu sio wakati wa kuendesha kampeni za kuomba kura, huku Wakenya wakisubiri kufanyiwa maendeleo.
Mnalia Mumias, mnalia Chemelil, mnalia Sony South Nyanza, mambo ya sukari. Mimi nilipropose all sugar factories and sugar in Kenya, sugar industry ichukuliwe na magavana from sugar belt, watengeneze company kama ile ilikuwa Bukas, waende waombe hata Uingereza iwaletee management.
Kwingineko, mwanabiashara mashuhuri Zedekiah Bundotich almaarufu Buzeki ametoa lawama kwa serikali ya Jubilee kwa kukosa kukamilisha ahadi ilizotoa kwa wananchi.
Tunangoja matibabu, tunangoja ajira za vijana, mnakuja kutuambia mnakosana. Muamue mara moja. Kama hamwezi kuelewana, mtuite sisi raia, muilete kwa public court, na sisi tutaita mkutano, alafu tutawaambia vile raia tumeamua, na itakuwa ngumu kwenyu. Kwa hivyo tatueni mara moja kabla haijaingia kwa raia. And as CCM, our position is we are not in Tanga Tanga and we are not in Kieleweke. We are listening to the concerns of the ordinary person in the village.
Buzeki amewarai wanasiasa kuachana na siasa potovu, akitaja ni wakati wa kufanyia Wakenya kazi. Nikiripotia MBCI Wikendi, mie ni Ruth Chege.